Huu umeteketea, lakini afadhali huu unaweza kutumika. Hayo mawe yetu, lakini kwa ufupi mabloki yote yateketea.
Moto huo unaokisiwa kuteketeza zaidi ya tani 15,000 za miwa zenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya kiwango kikubwa cha sukari. Akizungumza na ZBC, afisa utumishi wa kiwanda cha sukari Mahonda, Bashiri Mohamed, amesema kiwanda cha sukari Mahonda kina uwezo wa kuzalisha tani 800 za miwa kwa siku. Bashiri amesema kutokana na hujuma hizo, kiwanda hicho kinaweza kuzorota kwa uzalishaji wa siku zaidi ya 20 kutokana na uhaba wa malighafi.
Mpaka sasa sisi wenyewe hatujui nini hasa tatizo, wapi liliko, na kama kuna mtu labda anatudai au vyovyote. Sasa kuchoma moto miwa sio kwamba ndio utapata ile fidia yako au ile deni lako, bali ni kuendelea kurudisha maendeleo ya uwekezaji. Na tumewahi kufanya vikao mbalimbali pamoja na serikali za wilaya kuhusu mambo hayo hayo ya hujuma za moto, na tutaendelea kufanya kwa sababu azma ya mwekezaji ni kuendeleza shughuli ya uendeshaji, sio kuja kuondoa au kuleta matatizo katika jamii.
Meneja wa mashamba Shivar Kumar amesema mashamba hayo yamo katika bloki namba 3 na namba 4 ambapo thamani yake inakisiwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 3.6.
After we getting message from security, we informed to fire engine and informed to our security officer. All together we coming here. When we came here, we see two places that both the side, from block number 13 and 14, side block number 3 and 4, the fire is happening. And due to
Hivi karibuni kiwanda cha sukari Mahonda kimekumbwa na tatizo la kuchomwa moto kwa mashamba ya miwa, huku wawekezaji wa kiwanda hicho wakiiomba serikali kusaidia kutiwa mbaroni kwa wanaohusika na vitendo hivyo ili kunusuru kiwanda hicho. Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.